Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tano zinazoonyesha kwamba laana inakutafuna na inakutafuta wewe na jamaa zako. Maisha hapa duniani tunaweza tujikute kwamba kwa sababu ya matendo yetu au vitu vinavyoendelea kwenye maisha yetu tujikute tunajitenga mbali na Mungu. Na kama tunavyojua kwenye kitabu cha Isaya 42:22 anakuambia watu hawa ni watu waliotekwa, wapo kwenye mashimo, wamefungwa, hakuna mtu aokoae, lakini yote kwa sababu tulimkosea Mungu. Sasa ukisoma pia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 15 inaeleza wazi wazi kwamba usipofuata sheria ya Bwana ina maana laana mbalimbali zitaweza kukupata, lakini si hilo. Ukisoma Ayubu 33:14, 15 na 16, Mungu mwenyewe anaonyesha kwamba anaongea na wewe kupitia ndoto na maono na pale usingizi unapokuja kitandani ukiwa umelala. Sasa unapoota ndoto hizi tano, usichukulie poa, chukua hatua, kwani Mungu anataka akuokoe. Ndoto ya kwanza, ukiota mtumishi yupo uchi, mtumishi yupo uchi, labda ni sehemu unapoabudia au ni mtu yeyote mtumishi wa Mungu au mtu yeyote unayemjua anatumikia, hata mfanyakazi yupo uchi au hajavaa viatu au nguo zimechanika zimetoboka, au yupo kwenye matope au kwenye kinyesi. Hiyo ni ishara mbaya kwamba anahitaji utakaso. Lakini pia na wewe kwenye maisha yako unahitaji kuwa kwenye madhabahu ambayo ni sahihi, lakini pia unahitaji kujitakasa pia. Ukiona hivyo, ina maana ni ishara ya kumkufuru Mungu, kutofata sheria ya Bwana, lakini pia kukengeuka. Kwa unachotakiwa ni kuanza kuchunguza maisha yako, ni vitu gani unafanya au ni mambo gani unafanya ambayo hayampendezi Mungu ili uweze kuyaacha. Lakini kitu cha pili, ukiota utambi unatoa moshi. Utambi unatoa moshi. Moshi ni ishara ya uchafu, ishara ya takataka, ishara ya harufu mbaya, ishara ya kukosa kuona mbele. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonesha kwamba kwa sababu ya hasira yake, ina maana kuna mambo yako hayatoweza kwenda sawa. Ina maana kama ungekuwa unawaka moto vizuri kwenye taa, ina maana hiyo ni ishara ya nuru, lakini ukiona unatoa moshi, ina maana hakuna baraka yoyote inapatikana hapo. Lakini kitu cha tatu, ukiota unazimia au umekata tamaa. Ukiota umezimia au umekata tamaa, ni maandiko ya kushindwa, kuchoka, kushindwa kusonga mbele, lakini pia kuwa mbali na Mungu na kukosa msaada wa Mungu. Maana maandiko anasema kwamba wamungojeayo Bwana watapata nguvu mpya, watarudishwa ujanani wao kama tai, ukisoma kitabu cha Zaburi 103. Kwa hiyo ukiona unazimia ndotoni ni ishara ya kushindwa, kuchoka, kukata tamaa na kukosa msaada wa Mungu. Nne, unapoota mazao au mti ulionao unakauka au mazao yanakauka, ina maana ni ishara ya kupoteza baraka, ishara ya kunyauka. Ndio maana maandiko yanasema kwamba na yale matawi yasiyozaa matunda yatakatwa na kuteketezwa kwa moto. Kwa hiyo ukiona mti unaungua au matawi yamekauka, ina maana ni ishara kwamba hauivi vizuri kwenye neno la Mungu, kwenye maombi, lakini pia haupati zile baraka za Mungu ambazo zingekustawisha, kwa sababu ukisoma kitabu cha Zaburi ya kwanza inaonyesha kwamba ule mti unaopandwa karibu na chemichemi ya maji, ina maana utazaa matunda yake kwa majira yake, na kila atakachokifanya mtu yule kitastawi. Lakini ndoto ya tano, ukiota momonyoko au maporomoko yanatokea ndotoni. Momonyoko ni ishara ya kupoteza rutuba. Rutuba ni kama nini? Ina maana kama ni uzao, ni kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni huduma au chochote kile, ina maana utatokea mmomonyoko, ila ni kwenye maadili, kwenye ibada, kwenye kila chochote unachokifanya, ina maana adui atakuja kukiiba na kukipeleka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, anakuweka wazi na kukwambia kwamba unapoipenda dunia ina maana unakuwa adui wa Mungu. Sasa angalia ni nini kimemomonyoka. Je, ni maadili ya kimungu? Je, ni tabia njema? Je, ni huduma? Je, ni kazi? Ni cheo chako? Ni utukufu wa Mungu umeondoka? Ni nini kimeondoka kwenye maisha yako? Unapoota ndoto hizi usichukulie poa. Kama ukisoma kwenye kitabu cha Daniel pale Nebukadreza alivyoanza kuota ndoto, alipooteshwa ndoto ya kuonekana kwamba Mungu ataukata ule mti uliokuwa unazaa matunda na kitabaki kisiki na kitaanza kunyeshewa umande wa mwituni na kula pamoja na wanyama na ng'ombe na vitu kama hivyo. Baadaye akaja kumtokea. Solution ya hayo ilikuwa ni kujinyenyekeza, kuacha dhambi na kuacha mabaya. Unapoona ndoto yote mbaya inatokea kwenye maisha yako, solution si kukemea tu ndoto na kuvunja ndoto. Solution ni kuanza kubadili hatima ya maisha yako, kuanza kusikiliza sauti ya Mungu na kuitii, kuanza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Kumbuka, watu wanaosababisha matatizo, changamoto, kulogwa, kuteswa, kunyanyaswa kwa mwanadamu ni sisi wenyewe, kulingana na matendo yetu, maamuzi yetu, watu tunaowaweka kwenye maisha yetu, lakini pia na uhusiano wetu na Mungu. Ukiwa si mzuri, ina maana adui anapata nafasi. Ndio maana ukisoma kitabu kitakatifu kinasema kwamba mtii Mungu na umpinge shetani. Kumtii Mungu ni kufata sheria yake, kumpinga shetani ni kuacha dhambi na mabaya. Kuchunguza maisha yako leo, hakikisha unaomba rehema, hakikisha unasamehe, hakikisha unaanza kumtegemea Roho Mtakatifu, na hakikisha unapomaliza kusamehewa, tangua kila mipango ya adui na uwe tayari kumwambia Mungu, kuanzia leo naomba unisaidie ili adui asiwe na nguvu na dhambi isiwe na nguvu juu ya maisha yangu, kwa sababu kama tunavyojua wote kwamba mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Nataka nikukumbushe kwamba bado unaweza kuinuka tena. Kumbuka Yesu Kristo ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Ni kweli umetenda mabaya, ni kweli umetenda dhambi. Leo ukimlilia, ukamrejelea na ukaamini na ukaamua kubadilisha moyo wako, ukamwelekea yeye, na kupa uhakika utaanza kuwa mtu mkuu. Ndio maana maandiko anasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Mimi nakuombea kwa Mungu dakika hii, kila ndoto mbaya, kila mipango mibaya, kila roho chafu zinazokuandama kuanzia leo, kila roho ya uasi, roho ya dhambi inayokuandama ili adui apate nafasi kwenye maisha yako iharibiwe kwa jina la Yesu. Yesu akusamehe dakika hii na aweze kukuokoa in Jesus mighty name. Amen. Mtu wa Mungu, usiache kuzidi kufuatilia madhabahu haya, lakini pia nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12. Wote wanaotuma maombi Mungu anawatendea na kuwajibu, na wewe ukituma maombi Mungu atakusaidia. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Watu ambao wanachukua vitabu vyetu vya kiroho, vya mahusiano, lakini pia vya utajiri na mafanikio, vya ndoto, vya hatima, watu wote wamepiga hatua na Mungu ameonyesha mambo makubwa kwenye maisha yao. Leo ukichukua hatua ya imani na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.